So ukishafika hapa, mimi nataka kuna kutumia host, so nakata tu hapa, no need. Nitakachokifanya sasa, nakuja narudi kwenye edit virtual machine yangu, naenda kwenye NAT, naacha kama palivyo, lakini nahakikisha power on, connect on power on. Alafu hii imeshatoka, imetoka tokaje? Ah, siku ile sija save. Nakuja hapa nachagua tena, yani siku save nilikata. Nachagua tena, nimemaliza hapo hapo, iko sawa. Sasa ile siku save. Nakuja hapa, mbona tusingeamka huku, tunarudia tu tayari. Sikuweka okay, kwa hiyo ndio maana ilikataa. Kwa hiyo naweka okay, nakuwa nimemaliza. Sasa naenda kuboot. Tukishakuwa tunaiacha na boot, tutaendelea sasa na ile subnetting. So it will take some time. Na boot hapa, na open na start virtual machine. Itaanza kufanya hivyo. Sasa screen na wasiwasi okay. Haina shida. Nitaanza, nitaiacha kama ilivyo. Either nisubiri imalize au nibonyeze next, itaenda next. Ukiona haiendi, soma hapa chini, anasema to direct input VMware click G, G control G. Kwa hiyo control G unakuwa kwenye VMware tayari. Una enter hivi. Hapa ndo inafanya booting. These procedures you can use it to install Kali Linux kama unapenda, kama unaona mimi na Kali Linux, kama ni Windows Server. Lakini Windows Server itakuja kukupa ile image ya ile interface ya Windows, kwa utaendelea utafanya. Ni vizuri kwa sababu ukifanya simulation ya kitu inakuwa very ina stick. Kama leo nawaonyesha hapo PRTG waliowahi. Mimi ile kuna mahali nimeiona, lakini nikaja nikaamua kuinstall kwangu nikamonitor. Sasa inakusaidia. Ukiweza kuinstall unaendelea kujifunza vizuri. So kama unafanya Linux server, by the way, kama network admin inabidi ya mambo tu yajue. Windows Server ukiwa unaziweka unazisikia, lakini ukiziinstall inakusaidia kupractice. Inakusaidia kupractice, una keep knowledge. Inakaa vizuri. Aya, tutarudi hapa dakika chache. Ikiwa naendelea huko sasa, turudi hapa tuulizane baadhi ya maswali. Hii lecture itakuwa ina mchanganyiko. Leo nimeweka maswali pale. Nikasema what is the last valid host on this network? Hii ni class A. Hii ni class A. Hii ni class A. Kwa nataka utafute last valid host. After pile nikasema what subnet mask would you use for network hii hapa? Ikupe. Ameshakupa idadi ya subnets. And anataka host 150, lakini idadi ya subnet iwe ngapi? 660. Kwa hiyo nitumie subnet gani, subnet mask gani? Kwa hapa anachotafuta ni subnet mask, sio mambo mengine. Alafu hapa anasema what is the first valid host on the network that the host here hapa is part of, kwamba ukiangalia hii network hii ukapewa na subnet hii, je, huyu host huyu yuko kwenye block gani la network? Sawa eh? Ehe. Nakuja huyu, what is the subnet of the host this one belong to? What subnet? Anapokuambia subnet anamaanisha network. Remind you, anapokuambia subnet ni network. Anapokuambia subnet mask unatakiwa kutafuta ile 255 au slash ishirini na ngapi. Lakini subnet is a network. What the subnet the host here hapa belong? Nimerudia swali hapa. Alafu inakuja what subnet mask will you use for this one network such that you can get 100 subnet and hiyo hapo. Kwa hiyo anakuambia mask gani hili na hili swali hapa vinataka kufanana kwa sababu tayari ameshakupa host lakini subnet ni 10 peke yake, ila anataka utokee hapa. Enter the maximum number of valid subnet and usable host per subnet kwenye hii hapa. Enter the maximum number of valid subnet and usable host per subnet. Kwa hiyo utakuwa na valid subnet, maximum number of valid subnet, yani subnet valid ziko ngapi? Alafu usable host per subnet.
Kuna usable wangapi kwenye kila subnet? Tutafanya maswali. Nime recap bi tufanye vile vile. So turudi kwenye EVE-NG. So hii EVE-NG sasa ikishakupa uchague language, utachagua Kiingereza, utapiga next. Itakutaka uweke nini, sijui keyboard USA, utapiga tu next. Baada ya hapo, ikifika stage kama hii, bonyeza tab ku move. Ukitaka ku move tab au up and down arrow, up and down arrow ku continue. Hapa sasa ita take some minutes. So tuendelee na subnet yetu. Ikiwa naendelea huku na sisi tufanye maswali mawili matatu ili tu cover all in at once. Sasa swali la kwanza nasema hivi, what is the last valid host of this network? Hii hapa. Mimi ningekuwa ni ndo ninafanya hili swali. Cha kwanza nafikiria hii ni class gani? Hii ni class A. Class A ni /8. Si ndio? Lakini sasa hivi mimi na /21. Nafanyeje? Maana yake nimemove nikaenda hadi 16. Nimeenda hadi 16 nikaenda hadi 21. Mimi ningefikiria. Sasa naandika tu hivi kukufikirisha, sio kwamba ufanye hivi. Ningefikiria hivi. Okay. Akili inaniambia kwamba IP address, haya mazungumzo nakupa ili kwamba mimi ningesolve vipi. IP address ina 8, ina 4 octet. Si ndio? Kuna octet ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Kama ikienda mpaka 21, maana yake imeenda octet ya kwanza ikaimaliza, octet ya pili ikaimaliza, octet ya tatu ndo haijaimaliza, iko nusu. Kwa hiyo 21 inakuja kugotea kwenye octet ya tatu hapa. So kama ni subnetting itakuwa ni 255.255. Kwa nini? Kwa sababu octet ya kwanza 8 zimejaa, imeenda hadi 16. Maana yake pia octet ya pili ilijaa. Hii ya tatu sasa ndio inakuwa na chache. Maana yake itakuwa na 16, hapo 16 inakuwa 17, 18, 19, 20, 21. Alafu ndio inakuja 0, 21, 22, 23, 24. Inakuwa imekamilika 8. Si ndio? Ikishakamilika 8, ile octet nyingine na 0 0 1 2 3 4 5 6 7 8. Kwa hiyo tayari nimeshajua subnet ni hii hapa. Subnet ya huyu, I mean subnet mask ya hichi hapa kinakaa hivi. Tumeona mpaka hapo stage niliyoifika kwa namna ya mimi ningefikiriaje. Si ndio? Haya. Kama ni hivyo, manake nimeshapata biti za host, naweza nikazihesabu kabisa. Kuna watu wengine wanatumia njia rahisi, rahisi kabisa. Anasema hivi IP, mwingine sasa anatumia njia rahisi kurahisisha mambo asiteseke. IP v4 ina biti ngapi? 32. Kwa hiyo hapa ana host, ana subnet bit 21. Kwa hiyo akitaka kupata host bit anachukua ni 32 toa 21, ambako anapata ngapi? Anapata ngapi? 11. Ni sawa na mimi ambaye mi actually hii hapa ni rahisi of course, lakini mimi napendaga sana kuangalia hivi kwa sababu kuna kitu kitanisaidia nikishaandika moja kwa moja hivi. Hii 11 maana yake nitarudi tena kuanza kuziarrange. Lakini nikiandika hivi moja kwa moja inanisaidia kujua okay, subnet kumbe hizi 21 za kwanza zilitumika. Hizi tano za block la tatu ilitumika. Inakuwa rahisi kwangu. Kwa hiyo nikisema nijue host bit nitazihesabu 3 jumlisha 8 nitapata zile zile 11. Lakini mimi sina shida na hawa, na shida na hiki kitu hapa. Ili kinipe last valid host. So nitaiconvert. Kumbuka kwenye kuconvert ya kwanza inaanza 128, ya pili inafuata 64, ya tatu inafuata 32, ya nne inafuata 16, ya tano inafuata 8, ya sita inafuata 4, ya saba inafuata 2, ya nane inafuata 1. Kwa hiyo mimi nakuja nasema okay, kwenye hii octet ya tatu, remember hichi kidude nimefanya hapa ndio kimenisaidia kujua kwamba ni octet ya tatu mwisho. Kwenye hii octet ya tatu, kwenye hii octet ya tatu, aha, ila kwanza liko. Kwa hiyo ninachukua yani ya kwanza ina 1, kwa hiyo nachukua 128 jumlisha. Ya pili pia ina 1, kwa hiyo nachukua jumlisha 64 jumlisha. Ya tatu ina 1, kwa hiyo najumlisha 32 Ya nne pia ina moja, jumlisha 16. Ya tano pia ina moja, jumlisha 8. Ya sita ni sifuri, kwa hiyo nitaweka 0 0 0. In which sasa napata 248. Si ni kweli? Uchukua hii na hii ni 192. 192 ukiweka ni 224. 224 ukiweka ni 240. 200 jumlisha 8 unapata 248. Haya. Nikishapata ile 248 nakuja kuandika ile subnet upya 255.255.25.258.0. Hizi huku sizigusi kwa sababu ni 00, yani itabaki kuwa sifuri. Kwa hiyo subnet mask yangu inatakiwa iandikwe hivi. Kwa hiyo nimeitoa kwenye CIDR notation, nimepata hivi. Haya. Kumbuka sasa, jana niliwaambia kitu nikawaambiaje? Class B tunadili na octet, tunadili na third, 3 third and fourth octet.
Mwalimu, samahani,
Naam.
hapo ambaye atachukua 32 toa 21 atapata 11 biti, anapataje hiyo nanili subnet?
Inabidi aje aihesabu tena sasa. Yaani akishapata ile 11, wapi nimeandika pale? Nimepafuta hapa. Akishapata ile 11 atatakiwa, unajua afanyeje? Aanze kuhesabu kwamba 11. Sasa sijui ataanzia nyuma au mbele. Ui. Niseme hivi. Anatakiwa kufikiria kama nimebaki na 11 za host, maana hizi nyingine 21 si ndo zilikuwa za subnet. Anatakiwa kuweka hivi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21. Alafu naweke zile 0 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Akiandika hivi anafanya vizuri, lakini ataanza kuzigawa tena kwa 8 8 2. Umeona sasa kazi inavyokuwa ndefu eh? 2 4 6 8 anaweka hapa dot. Au kama kuna mtu ana alternative hapa anaweka dot. Yaani namna ya kuiweka. Alafu anahesabu tena nane nyingine anaweka dot. Huko hata usipohesabu yani anaweka dot. Kwa unakuwa umeshazitenga. Sasa mimi sikutaka kurudi huku kwenye kuhesabu. Nikaa nataka tu kuangalia. Actually mimi natumiaga hii formula hapa, mimi naitumia sana. Hii hapa ndio inayonisaidia. Kwa sababu hii nimeshajua ni class A ndio. Kama ni class A ingebaki tu yenyewe, ningetakiwa kwenda hadi kwenye second octet. Lakini hii subnet niliyopewa imekula octet ya kwanza, ikala na octet ya pili. Maanake tayari imenitoa kwenye class A, imeshanitoa kwenye class B, imenipeleka kwenye class B, lakini kwenye class B haijaimaliza. Kwa hiyo haijaweza kufika slash 24. Ingekuwa slash 24 maanake ingevuka class C. Kwa hiyo octet ya tatu ndio imefeli. Mimi nakumbuka hivi kwenye octet ya tatu ni kitu gani? Ni class B. Kwa hiyo class B anadili na octet ya tatu na ngapi? Ya nne. Japokuwa hapa ni class A, lakini nitatumia ile kanuni ya class B kufanya hili swali. Kwa nini? Kwa sababu octet ya nane na ya kwanza na ya pili zote zimejaa. Mmenielewa? Anyway, kidogo utanielewa. Haya. Nikishagundua okay, third octet na fourth. Kwa hiyo hata hapa nisipoandika class naweza nikaweka tu hivi kwamba for this maana yake natakiwa kudeal na hili. Si unaona ndo haijakamilika hapa 255 na hapa. Yaani hapa pajakamilika. Pakikamilikaga usipaguse. Acha nako unless inakutaka uguse. Na inakutakaje tutakuja kuona siku nyingine. Lakini 248.0 maana yake hizi mbili ndo naweza nikadili nazo. Nakuja nasema sasa mimi naendaje kwa nani? Block langu linaenda kwa ngapi ngapi? Sawa? Block langu linaenda what is the last valid host kwa hii 21 on the network. Hii network amekupa hii. Kwa hiyo lazima kwanza nitafute hii network hii iko wapi? Hii hapa. Hii hapa. Hii hapa ni iko wapi? Sasa unachotakiwa kukifanya, unafanya hivi. Unatakiwa kufanya hivi. Nimesema una deal na octet namba 3 na namba 4. Unatakiwa kutafuta kwanza block size ambayo tunajua ni sawa na 256 kutoa subnet. Subnet mask yetu yenyewe ndio hii unayoiona hapa, hiki ambacho hakijakamilika. Hii sifuri achana nayo hata isikusumbue. Kwa hiyo utakuja kuendelea hapo hapo kwenye hiyo 248. Hapo ndo tunapo deal nako. Kwa hiyo itakuwa ni 100, itakuwa ni 256 kutoa 248 ambako nitapata ngapi? 8. Sasa wapendwa wa ndugu wangu katika Bwana, tunaenda kwa 8 8.
Hapo pana a lot of subnet. Ukitaka kujua subnet ziko ngapi, unachukua hizi zote hizi. Unaweka power ngapi? Kwa hiyo utapata total number of a lot of subnet. Kwa hiyo sasa zitaenda kwa 8 8. Aha, kumbe block size ni 8. Sasa naanza wapi? Sianze huku kwenye 0 jamani. Narudia tena. Sianze huku kwenye 0. Auanze kwenye 0. Unaanzia kwenye hili la katikati. Mimi nimepewa hivi 192.168. I mean 10.51.224.0/21. Nimesha calculate nikagundua nina deal na octet namba 3 na namba 4. Address ya kwanza itakuwa hivi 10.51.
Engineer,
Naam.
Hiyo 256 toa subnet mask sio tunatumia kwenye class C.
Hii ni general kwenye block zote. Block size sio class C.
Sawa.
Block size inakupa network zinaenda kwa interval ya ngapi ngapi. Yaani network ya kwanza itaanzia labda hapa mpaka hapa. Kwa mfano kama hapo. Umeona nimepata 8. Actually network ya kwanza ni hii hapa. Hii ndio network ya kwanza. Inayofuata ni 10.51.8.8. Sawa? Dot 0 slash ngapi? 21. Inayofuata itakuwa ni 10.51 dot ngapi?
16.
16.0, si ndio? Litaenda ili block ni nyingi actually. Litaenda mpaka hata hii tutaifikia. Hii ngapi? Hii hapa. Na ili ujue unaifikia muda gani?
228.
Ngoja tufanye kwanza. Acha tuteseke kidogo. Kuteseka afu tukaelewa it will be good. Sasa mimi natumiaga Excel ili nirahisishe mambo. Natumia Excel ili nirahisishe mambo. Yaani tumia Excel nione kama tunaweza tukarahisisha mambo. Andika lote uongo. Kuandika lote uongo kabisa. Ya tuone kama sasa mimi hisi ya kulipia sidhani kama naweza nikaandika series zikaenda sequential. Unajua hizi Excel za kucrack anyway, wasio kanifunga. Ah, wewe vipi wewe? Mnaenda kwa interval gani? Nani anikumbushe kitu hapa? Mbona nataka kuniletea siasa hapa?
Engineer,
Naam.
achana na zero, deal na hiyo column ya 80. Yes, hiyo zero achana nayo.
Niachane nayo. Naenda hadi hapo tu. Hapa, si ndio? Haya. Haya, sasa hivi tumekuja eh? Haya. Sasa basi tumeshatengeneza zile IP, si ndio? Tuzitoe kwenye formula kwanza hapa, zituletee kiwingu. Alafu hizi tuondoe. Haya. Sasa hapa tumekuja. Umeona zimeenda? Hizi zote ni subnet ndugu yangu, zote. Unachotakiwa kukifuata ni ile ambayo unaiona hapa. Sasa mimi waga kwa mfano ile swali mimi ningefanyaje? Ningesema okay, si zinaenda kwa 8 8. Mimi naangalia hii sinagawanyika kwa 8. Kama inagawanyika hizo nyingine sina haja ya kuzijua. Mimi naangalia tu inagawanyika. Lakini nimefanya hivi ili mnielewe. Mimi ningeangalia tu hapa inagawanyika.
Kama inagawanyika maana yake kuna subnet ilifikiwa. Ingekuwa igawanyiki sawa, tungeona tunafanyaje, lakini tayari inagawanyika, maana yake kwa 8 hapa ni 2, ni 20 ngapi? 20 ngapi sijui. Hii hapa 29. Kwa hiyo sasa mimi nitakuja nitasema kujua last valid nakuja. Hii ndio next subnet. Tunajua address before and after. Angalia hapo hapo kwenye octet namba 3. Kwa hiyo ya kwanza ni 224.0. Sawa? Itaenda kabla haijamfikia huyu sasa. Itaenda mpaka 231 dot. Sasa tusikilizane. 231.255 na 54 55. Hii ndio broadcast. Unaweza ukashangaa imekuwaje? Niwaambieni namna hizi block namba, ndio maana nikamwambia kwenye B tunadili na block namba 3. Yaani hichi kifomu mngeweza mkakishika, Mungu wangu, kingewasaidia sana hata kukuangalia. Unadili na block namba 3 hapo pale. Nimeandika. Nimeandika tena wapi? Nimeandika kile kiformula bana. Nikasema kwamba hii hapa namba 3 na namba 4. Inakuwaje? Kwa mfano umeona hii ni address ya kwanza, ya pili ni hii, ya tatu ni hii. Kabla sijafika ile ya kwanza, maana yake hapo katikati nasema hivi inaanza 0.0. Oho. Mbona naanza kuniletea siasa sasa hivi? Aja. Tuachane naye. Sio mbaya. 0.0 hivyo itaenda mpaka ngapi? Unatakiwa kuangalia hili block la pili linaishia 8. Tunakumbuka broadcast ni one number before the next subnet. So unakumbuka? Kwa hiyo nitaandika 7.0. Umeona? Itakuwa ni 7.0. Hii sio dot zero sasa. Kwa sababu sio dot zero tena. Yaani hivi, ikiwa kwa mfano address ya kwanza itakuwa ni, ngoja nionyeshe kitu hapa. Mungu tusaidie. Mungu tusaidie. Let us do this way. Oh, sitaki kuifuta hii. Simuona hapa eh? Address ya kwanza itakuwa hivi. Angalia vizuri. Address ya kwanza. Hii class B ukiwa unaifanya lazima ujue umeielewa class C vizuri ili isikutese. Tuna deal na ile block hapa. Sawa? Tuna deal na ile block hapa. Ili hapa na ili. Kwa hii hapa ndo address ya kwanza, lakini ya pili ni hii. Sasa tunafanyaje kwa huku? Tunafanyaje kwa huku? Tunafanya hivi kwamba ya kwanza itakuwa ni 0.0. Sawa eh? Ya mwisho hii doti ngapi usiweke? Ya mwisho tu hapa by default itakuwa kuwa 7 labda dot zero. Naomba tu niweke kwa namna hiyo ili tuelewane. Maana ni broadcast, yani a number address before this one ndio inakuwa broadcast. Lakini kwenye address validity tunafanyeje? Kumbuka number of host itakuwa ni 2 power 11. Nategemea niwe na host wangapi? Nategemea niwe na host 200, 200 na ngapi? 48. Na watoa wapi? Wanatokanaga wapi kwenye, yani hii address ya kwanza umeona imeanzia 0 mpaka 7. By default inatakiwa kukupa host wengi namna hii. Hivi ni hivyo eh? 2 power 11. Si ndio 2 power 11 ndo host wako. Yaani hiyo na idadi hii ya host. Sasa unawapataje hapa? Angalieni vizuri. Hii address ya kwanza inaanza, address ya kwanza itakuwa ni 0.1, ya pili itakuwa ni 0.2, itaenda mpaka 0.255. Hii ni address unaassign kwa mtu kabisa. Itakuja 1.0. Ni address hiyo, sio network. Naomba nirudie. Ni address, is not a network. Ya pili itafuata ni 2, ni 1.1. Ya pili itafuata ni 1.2. Itaenda mpaka 255. Ya tatu itaenda mbili, ya pili itaenda 2.0. Ni network. I mean ni address, sio network. Network ni hii tayari, hii hapa. Hizi ni address ambazo unaziassign kwa user. Kwa hiyo usije ukakuta mtu amekwambia hii ni valid, ni valid IP inayoassigniwa kwa user labda hivi. Ukashtuka. Usishtuke, angalia subnet yake ikoje. Subnet ndio inasababisha kujua hii kweli ni inaassigniwa kwa user au la. Ndio maana nikamwambia hivi, ile ya kujua third and octet ni ya muhimu sana, na kujua second, third na fourth octet ni ya muhimu sana, kwa sababu huwezi ukawapata host 248 kama utaangalia juu juu. So hivi ndo addresses zinavyopatikana. Kwa hiyo itakuwa ni 0 0 0 0. Hii ni network. Ya kwanza itakuwa ni 0 1 ambayo tutamuassign kwa user sasa. Ya pili itakuwa ni 0.2 mpaka hii hapa. Mbili ataenda hivyo hivyo mpaka 2.255. Ya tatu itaenda hivyo hivyo 3.0 hadi 3.255. Kwa hiyo itaenda mpaka 7. Sasa kwenye 7 ndio itaenda 7.0, 7.1 hadi 7.255. Ila hii ni address ya mwisho. Hii hapa ni address ya mwisho. Ndio maana hii tunaiweka kwenye broadcast, ndio address ya mwisho kabisa. So address zetu zitarange 0.1 hadi 7.254. Kwa nini 254? Tunasema last address, last usable address ni sasa na broadcast toa moja. Hautoi hapa kwenye hii 7, unatoa ila mwisho huku. Kwa hiyo unatoa dot moja. Kwa hiyo ndio inakuwa 0.1 hadi 7.254. Yaani waambie ukweli, ukitaka kufanya class C, I mean class B, make sure umepitia class C vizuri. Bila hivyo itakuchanganya. Lakini nataka nikuulize swali, nikupe scenario moja, sorry. Tumepata bit host ni 11. Ni 11. Kwa hiyo sasa ukiambiwa 11. Sasa nikitaka kupata total usable host maana yake ni 2 power raise 11. Ni 248. Zinatokaga wapi? Zinatoka wapi hizo address? Kwa hiyo kwa mfano kwenye hili swali anasema what is the last valid host? Mimi sifikiri mara mbili. Simeshajua inaenda kwa 8. Nakuja kuangalia hapa najumlisha 8 peke yake. Hapa katikati najumlisha 8 peke yake. Kwa hiyo itakuwa ni 232. In what? Hata nikirudi kwenye Excel yangu nitaona 232 ndio inayofuata. Akili yangu itaniambia hii ndio next nini? Next block. Kwa hiyo ya nyuma ilikuwa ni 231, lakini broadcast yake ilikuwa ni 255, yani ya mwisho. Yani unachukua ile ya kabla ya huyu lakini unaiongezea 255 kwa sababu hili limeshaenda kwenye class B characteristic kwamba third and fourth octet you must work on them. So hapa sasa nitasema the valid host address on the network, the valid last host address itakuwa ni 231.254. Nimemaliza. Hilo ndo jibu. Naomba niulize swali kabla sijaenda mbele. Mziki wa class A na class B naufahamu. Oh, inabidi watu warudie rudie. Ila kwa vile tuna rekodi.
Hapo nimefariki.
Eh? Naam?
Nimefariki kwa kweli.
Kaka usijinenee mabaya.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah. Kwa hiyo itakuwa 10.51 ya kwanza valid.
Valid.
Valid itakuwa 10.51 ya kwanza inayoanzia.
Yaani ukaambiwa utafute first valid host, si ndio?
Itakuwa ni ngapi?
Itakuwa utaweka tu hivi
25.
10.51.224.1, hii ndo ya kwanza.
Hiyo ndio ya kwanza.
Kwa hiyo itaenda 10.251.224.2, itaenda 10 doti, naruka sasa namba 21 tena katikati. Anyway, ngoja nibadilishe kwa pamoja. Doti 224.3, naruka sasa naenda labda doti 255 hadi 255 itafika. Ngoja nibadilishe hizi namba hapa kwa pamoja. Sawa eh?
Sio IP ya mwisho itakuwa na nini?
Ipi?
230.
Ya mwisho?
230 dot hiyo 254.
Au nachanganya
Samahani madam, unaweza ukarudia swali? Labda tunaweza tukapata idea kwa nini umeuliza hivyo. Samahani, karibu. Madam?
Nasema IP ya mwisho sio itakuwa 230.254.
Unaweza ukatupa idea?
Basi nimechanganyikiwa.
Nauliza ili tu Okay, it's okay.
Nimejua kwa nini, kwa sababu so mbili tumekuja kustoa hapa broadcast na network.
Ya kwanza hii ndio itakuwa broadcast. Si ndio? Ukitoa ile moja hauitoi kwenye hili block hili. Unaitoa kwenye block hili. Na ndio maana nimesema cha kwanza hii ni class A. I know kwamba tulikuwa tunatakiwa kudili na hapa pia. Kuna sehemu ya kudili na hapa, lakini hatudili nako. Sisi tunataka kudili kwanza na hizi kwa sababu nimesha observe. Yani mimi ningesema hii class A inaanza na 8. Lakini bado imeenda 16 ndio ikaenda 21. Yani naweka kwenye ile block size ya default. Nasema hizi mbili sizigusi. Maana yake tayari ni class A lakini imeshanifungia mpaka class B. Kwa hiyo natakiwa kudili tu na hizo octet mbili peke yake. Ndio nakuja kwenye ile characteristic ya hivi. Nikishapata pale katikati panaenda na ngapi? Natakiwa kwenda kwa zile namba. Sasa kwa nini nimeandika hizi hapa? Hii itaenda mpaka hivi. Nataka niandike tena hapa ili tuelewane. Itafuata 200 sasa 25. Itaanza dot zero. Hii inaasainiwa kwa user jamani. Narudia tena. Hiyo ni user address, sio network. Hiyo ni user address. Kwa sababu iko kwenye ile range ya hapa ya 224.0 up to ngapi? Tayari iko kwenye hii range hapa. Kwa hiyo hii ni yani una assign kabisa kwenye interface na inaamka. Alafu itafuata 10.51.255.1. Zitaenda zitakuja mpaka 10.21 tena. Mungu wangu, 21 kuna nini leo? Leo tarehe ngapi? Haya. Itaenda mpaka 231.0 ambayo tunajua kabisa itakiwa kwa broadcast ya mwisho, lakini tayari tuna block la mwisho lingine. Kwa hiyo itaenda 10.131 200.51.231. Itaenda hadi 250 na 254. Haiwezi kaenda hadi 255 kwa sababu ndo address ya mwisho kabisa, ambako ukizihesabu sasa ndo unapata total ya 248, 2048. Kwa udogo, labda niongee hivyo kwa udogo, mmenielewa? Kwa udogo tu, yaani hata kama mmenielewa theluthi moja, tumeelewana?
Kwa hiyo engineer,
Tuko pamoja? Naam.
ukiwa unafanya subnet kwa class B, maanake utakuwa unatumia yani utakuwa na nani nyingi sana.
IP zinakuwa nyingi.
Utakuwa na IP address nyingi sana ambazo yani hazitaisha kutumika kwenye nani.
Utakuwa na nyingi sana. Nyingi mno. Inategemea na hapa ameweka ngapi. Anaweza kaa ni hiyo class B lakini akaweka 26. Hii ni tofauti. Yaani ukiona ameweka 26, amekupeleka kwenye class, hii ni class A. Akiweka 26, amekupeleka exactly kwenye class C. You no need to concentrate na hapa. Mimi sasa, ngoja nionyeshe ninavyofanya mimi. Mimi simuona hapa amenipa class A. Lakini hapa tayari ni 26. Mimi nasema class A default ni 8. Ni 8. Ila ameenda mpaka 16 tayari. Nitaweka tena 16. Nitaweka yani kwenye kichwa kabisa nitaweka 16. Yaani amevuka kwa sababu ameweka 16 hadi 24 yenyewe ameshaikava. Kwa hiyo kumbe hadi 24 ameshaikava. Ameshakava hadi 24. Amenirudisha kwenye class C. Kwa hizi tatu za mwanzo hazibadiliki na uwezo wa kudili na hizi hapa. Na class C hapa si 24, maana yake zimebaki viwili tu. 1 2 inafika 26, alafu namalizia 3 4 5 6 7 8. Hii ni class C pure, in which utakuta na 255.255.255.192. Imeisha hiyo. Kwa hiyo unadili na hapa hichi cha mwisho tu. Kwa hiyo hata class A ndio itakuwa na address nyingi, lakini angalia hapa kwenye CIDR annotation ameweka ngapi? Hiyo ndio cha muhimu. Umeelewana kaka?
Hapo nimekuelewa.
Kama mmenielewa naam.
Ndio.
Karibu.
Ah, nilikuwa nasema nimekuelewa.
Ah, okay. Sasa hilo ni swali la kwanza. Swali la kwanza. Tuliache hilo swali la kwanza, turudi hapa. Sijui imeshamaliza, sijui inatusubiria sisi. Sasa ukishamaliza tutoke kwenye subnet turudi hapa. Ukishamaliza kuinstall unatakiwa kufuata step ifuatayo. Itakwambia login. Default password ina default. Default ni root, password ni eve. Kwa hiyo utaandika root, utaandika eve. Ita pop up something ambacho kitakutaka uendelee. Sasa nakushauri for the first time usibadilishe, acha rudisha tu zile default password. Anakuambia type the root password. Unaweza ukabadilisha, lakini ukiwa una install kile kipackage kuna vitu vya kubadilisha. Sasa kwa vile hatujazoea bado, kiache kama kile. Kwa hiyo rudisha ile eve kama ilivyo. Eve. Utaenter, utaitype tena. Haionekani lakini una type inaonekana, inakuwa imeshajitype. Hapo utaacha hivyo hivyo, utaacha default hivyo hivyo. Hapo unaweza ukaamua kwamba ipokee kwa DHCP au ufanye static. Sasa mara nyingi mimi nafanya static kama ninatumia router yangu. Kuna block nimesha exclude. Kwa hiyo ninaliweka pale kama nimetumia bridge maana yake. Ila hata kama unatumia NAT unaweza ukaenda kuchagua ku exclude kule ukajua inaanzia ngapi afu ukaja ukaliassign huku total. Lisibadilika badilike. Kwa sasa tutumie tu DHCP. Type the host name or IP address of NTP server. Hatuna NTP server. Unakumbuka NTP server kazi yake? Nadhani network time protocol tuliiona juzi. Hatuna NTP server, so you click OK. Direct connected connection au anonymous, hatuna proxy server, hatuna authenticated proxy. Hii ni direct connection. Unaweka tu OK. Tabuti hapo itakamilisha.
Hello?
Nakusikieni.
Ah, engineer, mimi bwana nilijaribu kufanya.
Ndio.
Hello?
Nakusikia.
Ilikuwa kufika hapo kwenye password. Ikifika kwenye password naweka password, ikimaliza inajireboot.
Ndio. Ndio.
Yaani inaanza upya. Sijui challenge ilikuwa ni nini?
Okay. Sasa kajaribu tena afu ufuate hizi procedure, hakikisha ile connected on powered iko connected, ume click. Alafu hakikisha device yako memory yake ikoje. Kama ina 8 ipe at least 4. Kama ina 16 at least 8. Sawa, alafu ikikataa tutafanya hata remote access ya AnyDesk alafu nifanye. Alafu uone. Okay. Hapa tumeshaingia. Sasa Angalieni hapo juu.
Okay.
Kuna kitu kimeandikwa kaka, una swali? Kuna mtu ana swali? Nasikia kama kuna mic hapo. Anyway. Tunasikilizana eh? Hello?
Tunasikilizana.
Ehe. Ukiangalia hapo juu amesema use HTTP. Ameshakupa kwa ajili ya kulogin kwenye web interface. That is a way good ya EVE-NG. Lakini hapa hivi una login kwenye backend. Ambako ndio ile amekupa, tumepata address yetu ni 158.144. Tuikumbuke hiyo address ndio tutakayoitumia ku manage EVE-NG. So utatakiwa kuingia sasa kwa kuandika root, click hapa root EVE-NG. Eve password yake ni Eve. Kwa hiyo tayari nimeshaingia hapa. Mara nyingi mimi napenda kuupdate kwanza, but for the moment of time let us go this way. Cha kwanza nitaonyesha sehemu ya kudownload image. So utaingia kwenye browser kudownload image. Sasa utaandika lab hub, sawa eh? Lab hub. Umekataa lab hub. Kwa nataka kuleta siasa.
Lab Hub. Ipo hii, iko hivi. Lakini pia kama utaingia kwenye ile Cisco kile nimeweka hapa, ukibonyeza hapa supported image EVE-NG, hii hapa, hii hapa inakuleta kwenye YouTube, ita redirect, itakurudisha huko. Kwa hiyo sikupe shida. Hii Lab Hub ndio sehemu tuna download image. I say hizi images zinalipiwa, lakini naona kuna organization huko sijui ilishalipia. Unajua .org ni non paid organization, sijui wananufaika na sisi kuperuzi kwenye nani yao, lakini org ni non paid organization, hauhitaji kulipia hapa. So utaklik hapa Lab Hub 1, whatever itakavyofunguka, kuna muda mwingine anafunguka tofauti. Utaenda sasa. Sasa kuna image za ISO, uta download password kama unazihitaji, kwa sababu kuna Windows servers wameshazifanyia boot, unabidi ukaweke password zao. Kwa hiyo uta download sehemu ya password. Lakini sisi tunatafuta kitu kinaitwa hii add-ons hapa. Add-ons hii hapa. Unaifungua hivi. Ukifungua utakutana na image za aina tatu: dynamic, input output hiyo L na QAM. Mara nyingi mimi natumia QAM, japokuwa hizi nyingine zinafaa kabisa. Kwa hiyo unaingia kwenye QAM. Ukiingia kwenye QAM unakutana na a lot. Hizi zote hizi ni image ndugu zangu, wameshazilipia, ni wewe tu. Cisco, Juniper, Firefox, FortiGate, Softnet. He, ni wewe tu. Firefox nimetaja kitu gani? Amna, sio Firefox, ni FortiGate na Fortinet, Juniper. Hizi zote zimelipiwa ndugu yangu, zote hizi. Zote washazilipia. Pnet sensor, kwao ni wewe. Yaani ukijipa muda mwanangu, tools are there for sure. So utai download. Ila sasa wakati una download, nataka nikwambie, kwa mfano download Cisco. Naomba usearch image hapa. Kwa Cisco sisi tutaanza na hii ya, tutaanza na hii, utaandika iOS. Utaandika tu hivyo. Zitakuja nyingi. Kwa hiyo utakufungua hapa au hapa, fungua popote. Ukifungua zitakudirect sehemu nyingine. Open in new tab. Let's go. Zinafunguka hizi zote. Hizi utazidownload afu utaenda kuziextract. Lakini nataka nikwambie kwamba umeona ukikidownload kama kitakuja bila ili jina, na download hapo. Kama kitakuja ili jina unabidi ule extract ulitoe kwenye zipped file liwe normal. Kwa mfano kama mimi nishazi download nimeziweka hapa. Mungu wangu. Wait a minute. Naomba ni pause record hapa, ni hide. Kama mimi sasa, mimi hapa nimeshatengeneza hizi. Nimeshatengenezaga hapa software. Nikija kwenye software nina images. So unaona image for EVE-NG, CML lab tools kama ninazo Pnet software whatever the case. Hizi image. Nakuja kwenye images. Tayari nimeshatega za kwangu ambazo nataka kuzitumia. Sasa ile hata ukidownload mwenyewe, ukidownload itakuwa na kifaili hichi cha kwanza, afu ndani yake tena itakuwa na kifaili kingine hichi hichi cha Visual, sijui Visual Adventure Prize. Hakikisha inabaki folder moja. Mungu naomba downloadike moja niwaonyeshe hapa. Inabaki moja. Yaani ukiwa kifaili kikiwa hivyo kikifungua unakutana na hii image kwam 2 vicho kwam 2. Yaani ukifungua folder usilikute folder ndani ya folder. Namaanisha nini? Yaani usikute hii hapa, kwa mfano kama hapa. Ngoja nitengeneze hapa utanielewa. Usije ukakuta hapa alafu tena huku ndani kunacho hicho kifolder alafu hichi ndo kipo ndani yake. Hapana, haitaamka hiyo image. Kwa hapa ni folder mbili. Kwa hiyo cha kufanya unachukua hii unaicut huku ndani, unaiweka kwenye hili la nje la kwanza. Alafu ili unafuta. Hapo umeelewa mantiki yangu eh? Ukiextract itakuja hivyo. Kwa hiyo unatakiwa kurudisha kwenye folder moja, yani ukifungua tu unakutana na image.
Tumekuelewa.
Ehe, safi sana. Kama umeelewa, hizi ndio image zangu. So tunatumia hizi hizi kuamsha kwanza hii issue. Hapa ni Cisco hiyo, kama unazitaka zinakuwa kwenye bin, ila sasa mimi actually sitaziweka kwa sasa. Nataka niamshe tu kwamba niamshe image mbili tu ya router na switch. So utaingia pale kwenye hapa, kama una part, kama unapenda kutumia part, put, niseme put.
Labda unapenda kutumia put, eh? Utaweka hii IP address hapa kuimanage kwenye, utaweka SSH, utaweka ile IP address pale ambako ni 140, 144, hapo utaweka 22, utakliki open, itakuleta kabisa kwenye management na unaweza ukamanage hapa login as root if hapa na manage kabisa, na naweza nikakopi nikafanya vingine vyovyote. Sasa mimi waga situmii. Kwa kama ni kuupdate nasema sudo apt update. Sawa eh? Ni vizuri ku update kwanza. So unajua operating system ya Linux yote ukiinstall first una update. Si kama mnafahamu watu mnaosoma system. Lakini ukiwa unafanya network muhimu pia ukalijua. Unaweza uka install syslog server huko kwenye Ubuntu. Kwa hiyo kama ufahamu kuinteract na nani operating system za Ubuntu inakuwa ni changamoto. So ikiwa na update iendelee. So mimi nitachukua hii IP hapa 158.148, nitaenda kwenye browser sasa. Hapo ndo naenda kwenye kumanage sasa. Nitaandika 1 hapa na download. Nitaandika 192.168.158.44 144. Niki enter itaniletea interface ya EVE ng. Sawa eh? Ikishaniletea naandika tu admin alafu naandika eve. Ameandika kuna mahali wanaandikaga lakini default ni admin eve. Hivyo hivyo. Unakuja. Hii iko very plain. Siwezi kufanya chochote kwa sababu bado sijaweka images. Sasa what we do? Cha kwanza hapa unaweza ukamark hii, una select kama kuna a lot of series hapa. Hapa una create a new lab. Hapa hivi una change items name whatever the case. Hapa una move, hapo una delete, hapo una import, hapo una export. Sasa unaweza ukawa umeipenda if ukawa unakutana na watu ambao wanaifanya hivi. Kama labda uko LinkedIn, kuna watu wanaweka link zao kule wanaonyesha baadhi ya sample, alafu unakuta labda ameattach simulation. Ukija kuimport hapa, una download kule, unakuja kuimport hapa. Umeona? Kwa sisi tuna create a new lab. Lakini naweza nikatengeneza folder nikasema hivi network discussion group. Ndani ya ili folder nikaliadd. Ndani ya ili folder nikalifungua ndo nikatengeneza labs hapa. Kwa hiyo nikatengeneza lab labda testing lab, testing 1. Kwa hiyo tuna test kwanza node zetu. Itafunguka. Niki right click nikisema add node, hapa ndo sehemu ya ku add node. Kwa hiyo ikishafunguka hivyo una right click una add. Hamna chochote, hakutakuwa na node zaidi ya VPC, Visual PC. Hapa hamna chochote, hizi node zote ziko plain kwa sababu hamna image ambayo imewekwa isipokuwa hii visual. Hizi ni PC ambazo zinakuja nazo EVE NG, ni visual PC. Kwa hiyo hizi zote ni image ambazo unaweza ukaweka Juniper, unaona huko Cisco, sijui FortiGate, HP, Juniper, whatever the case, Macronix kama unapenda Macronix, Macrotinic router. Internet service provider wanaitumia sana. Linux zinakuja hapa. Kwa kuna template. So hapa haina chochote kwa sababu bado sijaiwekea. Kwa hiyo ninaiwekea vipi? Hapa ndo inakuja ile kazi ya Win SSP. Nabonyeza Win SSP. Ukisha install sasa, naibonyeza. Nikishaibonyeza nitaandika host 192.168. Ile ile IP 158.144, alafu port itabaki vivi, username naandika root, herufi ndogo root, alafu password ni eve. Sasa nikilogin inaweza ikanitaka niweke tena password, nita accept. Hii imekubali moja kwa moja. Naomba tusikilizane. Kuna upande wa kushoto ni kompyuta yako, physical kompyuta yako. Ndio kile nimekuambia kwamba hata ukiwa na Windows, ukiwa na Ubuntu unaweza ukaimanage. Upande wa kulia ni EVE-NG. Sasa ili unielewe, angalia. So unaona hapa tuko kwenye root. Wote si mnaona root eh? Wapendwa.
Yes, tunaiona.
Mpo eh? Au mmekimbia?
Tupo.
Tunaiona kaka.
Sasa hii ni upande wa kulia ambao inakuwa kwenye nini? Kwenye EVE-NG. Kwa hata kama ni Ubuntu utaona mafaili yake hapa. Ukitaka kuelewa ninachomaanisha, hii command tunaijua ya kuchecklist kwenye Ubuntu. Nikiandika ll, tunajua ni kuchecklist au ls. Umeona hivi faili? Ngoja niweke ls. Umeona ukiviarrange vyote. Umeona hichi kidude? Sasa kuna mengine hayaonekani, nasemea tu folders. Umeona ile folder ile?
Ili folder. Ukija hapa, si ndio ile hapa? Kwa huku unaona folder kabisa. So naweza nikalitransfer likaingia kwenye kompyuta yangu, yani nikalidrag tu. Nikalidrag hapa likaingia. Na linaenda, na nikienda kule naenda kulikuta kwenye kompyuta yangu. Umeona hapa eh? Nikienda sehemu ya download compressed. So umeona hii lab hapa? Ni EVE-NG. Lakini kwa sababu ya ile tool tayari nimeshaweza kuaccess. Eh? Tayari nimeshaweza kuliaccess ile hapa. Ngoja ni filter kabisa ili tuelewane. Nafanya hivi ili tuelewane vizuri kabisa. Hii inaonyesha tarehe ngapi? Mbona inaonyesha haionyeshi tarehe ya leo? Nataka kusema inaonyesha tarehe ngapi? Ile hapa. Inasomeka tarehe ngapi? Tarehe 5. Kwani tarehe 5 tayari? Ina nini nayo? Ile nani nasema uongo nini? Ile EVE-NG tarehe. Inasema tarehe 5 tayari. Haya, hii hapa unafungua. Tayari ni umeona? Ni lile folder la kule. So hii inakusaidia kumove not only kwa EVE-NG, hata ukiwa unafanya management ya operating system za Linux kwenye organization yako, unataka kuna ki script unataka kukiupload ili ukakirun, unatumia WinSCP, una upload first, unaenda kurun, una fix bugs hivyo. Sasa basi utaenda kuupload images. Upande wa kulia ni kwenye kompyuta yako. Kwa hiyo nitatafuta ile disk yangu. Kwa mfano kama mimi nitatafuta ile data, nitaenda kutafuta sehemu ya software.
Engineer.
Naam.
Samahani bana, hiyo nani ni nini hiyo?
Naam.
Una install pia kwenye nani, kwenye VMware kule kwenye operating system ambayo umeiweka kwenye VMware?
Hapana, una install kwenye operating nani, kwenye mashine yako ya kompyuta. Nimekiattach pale kwenye VMware, kwenye ile folder nimetuma kwenye group leo. Kiko pale. Una install kabisa. Hii chini akidepend VMware. Hii hapo unaweza ukamanage chochote kile cha Linux based.
Kwa hiyo kuna kitu hapa sasa naanza kupata. Unajua bana, sisi wengine tunafanya kazi za system admin. Kuna kitu nimeanza kuobserve. Kwa mfano ukitaka ku transfer file hivyo kutoka kwenye labda kuja kwenye kompyuta yako, hata kwenye disk unaweza, lakini ile disk mpaka uinstall kwenye ile server.
Ehe.
Ehe, alafu na kwenye kompyuta yako install ufanye hiyo file transfer, lakini hii nani
WinSCP.
WinSCP umesema una install tu kwenye kompyuta yako peke yake na una transfer vizuri.
Exactly. Yani wewe tu na IP ya yule server afu umeruhusu SSH basi.
Kwa hiyo kwa mfano sasa hivi hapa sasa hivi nilipo nyumbani nikiwa naijua ile IP address ya ile server yangu kule kazini maybe.
Si una VPN lakini?
Eh?
Si una VPN ya kuingia kazini?
VPN
Kwa sababu kuijua nani, kama huijui lazima utumie AnyDesk. Kwa sababu kuingia kwenye local IP ya private organization lazima uingie na VPN. Kwa kama hamna VPN unatumia tu AnyDesk. Lakini ukiwa ofisini pale pale huko connected kwenye network husika, hamna haja ya AnyDesk.
Okay, sawa, tutaona. Nashukuru hapo nimeanza kupata kuelewa kitu.
Yeah. Hii ni file transfer not only for, narudia, so only to EVE-NG, operating system ya Linux nyingi hata ma organization. Kwa mfano mimi wakati niko Halotel nilikuwa naitumia sana. Kwa tunaitumia sana hii ku move ma file from backend ya maserver yao makubwa kabisa. Okay. So nitaenda kwenye zile image. Image si nimeshaziona hapa. Sasa hii root nitaiweka na pia iko pale kwenye ile hii folder. Jamani, ukikwama ukifuata hichi kidude kina baadhi ya stage. Unaona mahali tunapoweka image. Naomba nikuze, mniambie kama mnakaona. Mnaona hichi kisehemu hiki nimekihighlight hapa. Mmekiona hiki? Eh?
Ndio.
Kwenye kwamu image unafuata hichi kidude. Ngoja ni copy yani niliwatumia, yani ni wewe tu kwenda kukifungua. Unaweza ukafind. Mimi actually nafataga. Lakini kama huwezi kufuata una paste tu. Una click hapo unarudi kwenye root una paste. Ila mimi napanda hapa juu. Nikishapanda hapa narudi kwenye folder nyingi. Si umeona hizi folder za bin zile za nini? Naenda kwenye opts. Kama ilivyoandika hapa. Opt, sijui opt nini. Hii hapo. Opt, unaenda kwenye unit lab. Unaenda kwenye add-ons. Hapo unakutana na option tatu. Kama kwenye kile ki download za image.
Dynamic. Kwa kama ukidownload dynamic utakuja kuiweka hapa. Ukidownload ile IOL utaiweka hapa. Kwam hii ambayo mimi ninayo naiweka hapa. Kwa hiyo kwam sasa nakuja nakuza hivi. Hizi ni kwam zilikuwa zote za router. Kwa hiyo naweza nikazimark zote router na switch, nikazimark zote hapa. Ninazitransfer, yani navuta na drag and drop. Hii imeenda hiyo. Tunasubiri hapo imalize, tuna fix permission, router zinaamka. Hamna miujiza. Labda tukiwa tunaendelea tuseme kama kuna mtu mwenye swali. Lakini kwenye hii issue ya installation wewe fuata tu, jaribu ku review hizi video wakati unafanya installation huku unaangalia itakusaidia. Nasemea maswali sasa hapa hivi. Aize. Anyway, ikiwa na copy nitoe tu sample afu watu mtajaribu. Hii valid hii hapa jaribu kutumia ile formula ambayo tumetumia pale juu. Swali linafanana hilo. Ile hapa nasema what subnet mask. Host subnet bit ameshakupa. Hii ni rahisi sana. Utakachotakiwa ukifanya utasema tu hivi, number of subnet is equal to 2 raised to x. Ndio pale nikakwambia unabidi ujue power of x. Almost number of subnet kwenye hii hapa inabidi iwe hivi. Iwe hivi 670 sawa sawa na 202 raise x. Kwa namtafuta x. Tunatafuta power of 2 ambayo ni kubwa kuliko 670. Hii ni ya 1024 peke yake. Kwa hiyo itakuwa hivi 2 raised to x sawa sawa na 1024. Nadhani mnajua, mnakumbuka hii tunaipata wapi? 1000 power 9 inakuwa ni 512. Power 10 ndio inaenda 1024. Sasa hii hapa haiwezi kaa kwenye 500 kwa sababu ni ndogo. Kwa hiyo tunachukua ile kubwa ili tuweze kupata bit. Kwa hiyo tunasema x raised to, I mean y, eti y 2 raised to x is equal to 2 power raised to 10. Ndio hiyo hapo. Kwa hiyo unapata bit hapa ni ngapi? Kwa hiyo x hapa sasa na ngapi? Biti 10. Kama ni biti 10, mimi natakiwa kujua kwamba hii ni class gani? Class C? Class nini? Class B. Kwa class B default mask ni ngapi? Default ni ngapi? Hizi 16. Kwa hiyo sasa nakuja najumlisha zile 10 nilizozipata. Kwa hiyo napata ngapi? 26. Kwa hiyo nakuja nasema itakuwa ni 255.255.2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Hii 8 ni hapa. Alafu itamalizia 1 2 3 4 5 6. Kwa hiyo itakuja kubadilika, itakuwa ni 255.255.255. Ni kweli ilikuwa hapa pako na 255, lakini sasa hivi imeenda kwa sababu tayari nimeshapata bit total ni 26. Kwa hiyo hata hapa nitafunika. Alafu nitaconvert hizi mbili. Kumbuka hizi mbili imeanza, ya kwanza ni 128, ya pili ni 64, ya tatu zote ni 0. Kwa hiyo hizi huko sizijumlishi. Kwa hiyo inakuwa ni 128 jumlisha 64 inakuwa 192. Nimemaliza hivyo. Kwa hiyo nakwambia what subnet mask ambayo itakupa subnet hizi. By the way inakuwaga ni ukishaona hivi inaweza ikaanzia hapa kuendelea. Kwa hiyo isikupe shida labda lazima iwe 670, hapana. Kwa hiyo itakuwa ni subnet hii. Ukitaka kupima kweli, ukitafuta host hapa, hawa wengi wanakuwa 64. 1 2 3 4 5 6. 6 power 2 power 6 minus 2 unapata 64. Kwa hiyo ni pale kwenye 50 imerange. This is how we calculate the subnet mask. Kwa hiyo hii hapa inakuwa imeisha. Any question hapa? Najua inawezekana nimeenda haraka. Okay. Kama hamna, mkajaribu haya. Tukikwama tu tutaendelea. Ngoja tumalizie EVE NG. Hapa nimesha copy. Stage baada ya kucopy sasa haziwezi zikatokea kule. Hata zikitokea zinaweza zisifanye kazi. Unatakiwa kufix permission. Naomba nitumie hii nani tool hapa. Actually napenda kutumia hii tool hapa. Naonaga party inaniletea usiku.
192.168.158.144 root accept eve. Haya, sasa baada ya hapa, kwa nini nimekuja hapa? Utaona kwa nini tunataka nifanye. Tukichecklist hapa tunaona vizuri tu. Haya. Unaweza ukacheki disk hapa kwa kuandika DHF, utaona disk yako. Ukitaka kucheki memory unaandika free -h. Hii h ni kwa ajili ya human readable. Kwa hiyo unagundua kabisa memory mimi niliweka GB 8. Kwa hiyo unaweza ukaona total ni nasoma hivi hapa ni swap kama caching hivi hivyo. So nachotaka ukifanya hapa, hichi kitu ni cha muhimu sana, usipokifanya hauamki. Kwa hiyo ninakuelekezeni kinapopatikana. Ile tumeona pale clean and fix permission. Hii lazima uitumie. Hii unakuja kufix hapa, unakikopi kama kilivyo, una fix. Kama unaweza ukameza well and good. Una fix permission ili zile image ulizoziweka ziweze kufanya kazi. Kwa hiyo nikienter tu ita synchronize, ita synchronize, ita synchronize, itakubali. Ikikamilika tu ndio tumemaliza hivyo. Hivyo EVE-NG imekamilika. Na kwa kila unapo upload image mpya lazima ufix permission. Kila unapo upload lazima ufix permission. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza kitu ukasema hivi nano, let's say nano fix permission .s, na unatengeneza script. Kuna haja ya kurun kwenye script sahihi? Anyway, script tutarun siku nyingine, sije nikaanza kuwachanganya hapa. Hii tutairun siku nyingine, nimetengeneza tu kwa backup. Okay, ukisha fix permission sasa unakuja hapa. Sasa hivi uki right click tu ukaweka hivi, ukaweka ile node tena. Ukiwa unashuka utaviona vile vi switch and router. Jamani, si mmeviona eh? Hello.
Ndio mkuu.
Kwa hiyo mimi naomba nichague tu router moja hapo kwa kutest. Utaiweka hapo, utachagua. Sasa hii sijabadilisha chochote. Hii ya pili nitabadilisha hii switch. Nitachagua tena switch. Ila ukishachagua switch unaweza ukabadilisha, unahitaji labda switch tatu. Kwa hiyo utaandika idadi ya switch tatu. Hapa unaweza ukabadilisha icon. Unataka ikae in term of block hivi. CPU unabadilisha. Ila angalizo, ukiwa unabadilisha CPU ujue umeweka CPU ngapi kule. Alafu utaweka okay. Hapa tayari nimekiconnect. Kwa hiyo nitaiconnect hapo. Sasa kwenye EVE-NG usistart kwa sababu sio ya kulipia. Usistart kwanza, hakikisha umeziconnect zote. Ninataka labda iende kwenye internet, nitaweka hapa kiduara, nitabadilisha, nitaweka cloud, nitabadilisha hivi. Huko hatuna NAT kwa sababu sio ya kulipia. Kwa hiyo unachagua cloud. Hii ndio itakuwa internet yangu. Na inakupeleka kwenye internet Google kabisa. Kama umeweka Windows Server, ukiweka Windows Server hapa uta do everything. Kama umeweka Windows utafanya kila kitu ambacho Windows ingepasa kufanya. So inakuwa a real simulation. So nikiweka hapa naweza nikachagua PVC V, PC. Hivi visual VPC hapa. Sijaweka window yoyote, lakini kuna siku Mungu akitupa neema tutaweka window. Kwa uka attach hapa. Sasa baada ya hapo unaanza una start. Kama memory yako ni ndogo, start moja one by one. Yaani nakuja hapa na start. Na naibonyeza afu na start. Nasubiria huku kulia kwangu juu itasema started. Haya, alafu nitakuja kwenye switch nita start. Alafu nitakuja kwenye PC nita start. Sasa hichi kidunia cha internet hamna haja ya kukistart kwa sababu by default kiko started. Wewe utatakiwa kukifanya ni kuanza sasa kufanya zile basic configuration. Kumbuka hii inatoka kwenye hii ni kama ninge rename niandike ISP. Sasa ISP kumbuka tunaweza tukapokea IP kwa default, kwa dynamic au kwa static. Lakini hii lazima uweke dynamic kwa sababu hauwezi ukaconfigure hichi kiduara hichi. Kwa hapo una configure nini? Una configure nini? Dynamic.
Au unatakiwa kwenda kwenye NAT kule ukaangalia u exclude IP uje uipe hii. Sasa huko tutazurura. Kwa hiyo cha kufanya tunainua kwa kufanyaje? Nitainua tu hii hapa, sitafanya kingine chochote, alafu nitaping, utaona inaenda kwenye Google, basi maisha yanaishia hapo kwa leo. Ila huku unaweza ukaconfigure sasa zile VLANs, ukaconfigure, yani hapa sasa ndo unaendelea na all thing. Kwa sababu unakuta umesha install EVE-NG, umesha install kile kipacket nimesema una install baada ya kuweka EVE-NG. Msikisahau hiki hapa. Nimekiattach pale. Hiki hapa. Yaani hakikisha umekiinstall, bila hivyo hiki. Usipo install hautaweza kuna ni access vitu. Kwa hiyo nikiclick ile router hivi, sija rename lakini ndo yenyewe. Nikiclick itaniambia do you want to open this? Nita click open. Itafungua kwenye party. Ile nini? Tunasema put. Subiri hapo ina boot. Sio ilikuwa hajamaliza kuboot Mungu wangu. Ilikuwa hajaboot. Kuna muda ikichelewa kuboot punguza vitu kwenye kompyuta yako hapo. Unaweza kushangaa kompyuta yako iko imeshaingia kwenye maximum stage afu hujui. Sisi tumeshamaliza nayo. Ah, sihitaji kusave. Umeona nimepunguza inaanza kuboot. Kwa hiyo imekurudi kwenye, inakuleta kwenye kama really router. Unasema no. Subiri iende taratibu, inabidi tuipeleke taratibu. So tupitie nini? Tupitie kile note nipita cha Cisco. Kina every steps za EVE-NG. Nenda hapo kwenye EVE-NG utaona sehemu ya image na for support. So tupite hapa. Ukikwama tu utanicheki. Haya. Isipokuwa kwa watu wa Windows 10 sasa ambayo itakwamia kabisa, tutakuja kuona namna ya kuwaonyesha namna ya kuweka kwenye hypervisor. Lakini hypervisor unaiturn on ikiwa na boot hapo kwa kuandika Windows features hii hapa. Mimi nimeiturn off. Ukifungua hapa Windows features and nini, ukisema okay, unakuja hapa hypervisor unaiturn on hapa tu. Ukiturn on unaweza kuamka. Kuna namna tu ya kuboot kule, lakini ukiturn on tayari hypervisor ipo. Utasema do you want to add these features? Ukisema yes, imeisha hiyo. Kwa hiyo unaiturn on kama unavyo turn on za Windows Server. Haya, hapo tayari kwa utasema enable. Umeona sasa hivi tuko kwenye really ina lot of configuration tofauti na Packet Tracer. Hii ni kama ka show flash. Ni kama kanini show flash. Ni kama kanini kalivyo ka router. Yaani ina 98% niseme za tabia ya real router au 99 kabisa. So a lot of information. Yaani hii ni real router, tena niseme tu hivyo. Inategemea na version uliotumia, lakini ni real router. Unaona tu wenyewe hapa flash zilivyo nyingi. Umeona eh? Nilikuwa najaribu kuterminate hapo. So nataka niweke kwenye hii IP hapa hapa. Niweke IP. Kwa utakachokifanya nikija hapa huku tumeshafanya. Kwa nitasema tu config terminal. Nitasema interface gigabit 0/1. Oho, interface gigabit 0/1. IP add DHCP. Nitasema tu IP add DHCP. Nitasema no shutdown. Imeisha hiyo. Do right. Kwa na test tu only this one. Nikishaweka hapo ama message siyapendi, ngoja ni disable kwanza. No logging console. Siyapendi, acha niyastopishe asinisumbue. Haya. Baada hapo naweza nikasema show IP interface brief. Oho, show IP interface brief. Tayari nimeshapata IP. Si unaona hapa nishapata IP eh? Na imefanana na ile NAT yangu, si ndio? Nishapata IP. Kwa hiyo kumbe naweza nika ping, hebu google.com. Ping Google inaenda. Google tayari inaenda.
Mambo tayari tumeshapata wazungu hapa. Internet si wazungu. Umeona hapo inaenda eh? Hiyo 1111 hiyo ni tayari inaenda. Kwa hata nikiconfigure users nikaweka nini? Nikaweka NAT na wenyewe wanaenda Google. Kama nina kompyuta naweza nika update nikafanya chochote. Sawa eh? Naweza nika update nikafanya chochote. Tumeelewana hapo?
Tumeelewana.
Yeah, ukitaka kuistop una asante sana. Ukitaka kuistop una mark na stop. Ukisha stop unaweza ukaenda ukazima eh. Ukiona memory yako imekuwa exhausted una stop moja moja tu. Maisha ni haya haya. Una close lab inakurudisha mwanzoni hapa. Unaweza ukarudi kwenye root ikakurudisha hapa kabisa. Alafu unaweza uka log out, uka sign out kabisa. Alafu unaweza ukaja ukazima shut down minus h na ukazima operating system yako. Hapa nimezima ile EVE NG kabisa totally. Nimezima kwa hata kwenye Vim huku itakuwa na power off. Yeah, inazima hapo. Bado inazima. So this is how we can install EVE NG. Lakini pia pia kingine ambacho tumekiona leo ni namna ya kufanya zile subnet. Tutaenda na maswali kidogo kidogo, tuendelee kupractice. Hakikisha umeelewa subnet ya IPv4, I mean class C vizuri ili kusaidia kuweza kumhandle mkiki wa class A na class B. Ule ni mkiki ndugu yangu. Kwa hiyo kwa kweli ninawashukuru kwa siku hii ya leo. Muwe na usiku mwema.